Chapter number 8 and verse number 17 ni neno ambalo mnalijua sana. Mithali tutasoma 8 mstari wa 17, then we shift in the book of Jeremiah chapter number 29 and verse number 13. Tutasoma Mithali 8:17, alafu tutaenda katika kitabu cha Yeremia 29, tutasoma kifungu cha 13. So we shall be reading the two verses for the benefit of texturing. Na najua ya kwamba itakuwa baraka kwetu katika jina la Yesu. So twende sote katika kitabu cha Mithali 8:17 katika jina la Yesu. Naamini ya kwamba Mungu wetu alivyo mwaminifu ataendelea kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Then Paris utakuwa unatusomea kwa Kiingereza. Utatusomea kwa Kiingereza. Yeah. So our topic of the day inasema the love of God is active and constant. The love of God is active and constant. Bwana asifiwe. The love of God is active and constant. Nelly, how are you, mama? Wewe msemo ulipita jana. God bless you. I love you. Huh? Oh, thank you. You don't love me too? Amen. Hii itakuwa ya kigeni. Pastor kuambia watu nakupenda itakuwa ngumu sana, eh? Ile ameshangaa ni mambo gani? Tusome sote pamoja kwa Kiswahili. The book of Proverbs chapter number 8 verse number 17 inasema 1 2 3, let's read. Amen. Tusomee kwa Kiingereza.
I love them that love me,
I love them that love me,
and those that seek me early shall find me.
and those that seek me early shall find me. Jeremiah 29 verse 13.
And ye shall seek me and find me,
And ye shall seek me and find me,
when ye shall search for me with all your heart.
when ye shall seek for me with all your heart. You shall seek for me and you'll find me, when you seek for me with all your heart. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali ni vitabu ambavyo vimeandikwa na bwana ambaye tunamjua sana, King Solomon. Mfalme Suleiman ameandika Mithali kwa vitabu ambavyo ni vitabu ambavyo vimebobea sana, ambazo tunaziita poetic books, na ni vitabu ambavyo vimebeba hekima na mashauri makubwa sana na mausia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Suleiman anakuwa mtu ambaye alikutana na Mungu na Mungu akamuuliza, leo Suleiman, umekutana nami, ungetaka nikutendee nini? Basi mfalme Suleiman akamwambia Bwana, natamani tu nipatie hekima na maarifa ili nijue kuingia kwa hawa watu na kutoka. Halafu Mungu akamwambia Suleiman ya kwamba wewe ni mtu wa ajabu sana, nilidhania kwamba ungeniomba nipate kuangamiza maadui zako, lakini umeomba kitu ambacho kimenishangaza. Sasa Mungu akampatia Inamsaidia kuandika vitabu hivi ambavyo vinaleta mausia na mashauri makubwa zaidi. Na tunapokisoma kitabu hiki kinazungumza habari ya hekima, hekima akiwa ni Mungu, wisdom being God himself. Now, when we read the book of Proverbs, chapter number 8 and verse number 17, we realize wisdom speaking. Bwana Yesu asifiwe. Hekima anaongea, na huyu hekima anaongea na anasema, ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. And when King Solomon asked for wisdom from God and knowledge, God himself, Mungu mwenyewe ndiye ile hekima, Mungu mwenyewe ndiyo hayo maarifa. Na kwa hivyo what God installed in King Solomon was God himself. Bwana Yesu asifiwe. Alipoweka hekima ndani ya Suleiman na akaweka maarifa, ni Mungu mwenyewe aliingia ndani ya Mfalme Solomon. Kwa hivyo Suleiman anapotembea, ikiwa hekima na maarifa iko ndani mwake, in other words, inamaanisha kwamba anatembea akiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huyu hekima anaongea, na kwa maneno mengine hekima akiongea ni Mungu anaongea, na anasema ninawapenda wale wanipendao. Hekima anasema ninawapenda, I love those who love me, and those who seek me diligently shall find me. Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto kubwa ni hicho kitendo cha kutafuta. Ndio maana mchungaji Eric asubuhi alituambia lazima tujawe na roho ya kumtukuza Bwana, kumsifu Bwana na kumshukuru Bwana. Hiyo roho ikae ndani mwetu, hiyo ili ikae ndani mwangu ya kurudi na kumwambia Bwana asante, na akatuonya kwamba tatizo la sisi kutomshukuru Bwana ni kuangalia vitu na mali za dunia. Ati aliye na baiskeli anaangalia pikipiki, aliye na pikipiki anaangalia gari, aliye na gari anaangalia helikopta. Hivyo ndivyo mwanadamu alivyo, na anasahau kumtafuta Mungu. Sasa hekima ananena, anasema ninawapenda wale wanipendao. When you love God, when you love God, unaingiwa na roho, unaingiwa na bidii ya kumtafuta Mungu. Ukimpenda Mungu, bidii ya kumtafuta inajaa. Hautakuwa na nia ya kusukumwa wala kulazimishwa kupatikana kwa maombi ya asubuhi. We won't force you for morning glory. We won't force you kwa ibada ya katikati za wiki. Why? God is in you, and when God is in you, you have that zeal. It pushes you. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho iko ndani mwako ya juhudi na bidii inakusukuma. Ikifika Wednesday unajua leo ni siku ya ushirika, watoka mwenyewe, hauna haja kuuliza dada fulani ama ndugu fulani ataenda ama haendi. You just walk by yourself, you avail yourself in the house of the Lord, kwa sababu kuna roho imejaa ya ibada ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wale wanaompenda Mungu wanajazwa bidii. Nimekuja nikwambia kwamba the love of God is constant, the love of God is active. Upendo wa Mungu bado uko pale pale. Constant means without moving. Constant ni kumaanisha kitu ambacho hakisongi, kiko pale. The love of God has never changed. The love of God has never moved. The love of God is constant. What you need in you ni kuwa na bidii ya kumtafuta Mungu. When you love God, you shall seek for him. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu hautabadilika. The love of God is constant. It is constant and active. Upendo wa Mungu bado unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho ninahitaji ni mimi kujituma. Ndio maana nasema ninawapenda wale wanipendao na wakinitafuta kwa bidii wataniona. Kumbe kile ambacho kinafanya hatumuoni Mungu ni kwa sababu bidii imepoa. Ninataka Who loves you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The love of God is flowing for those who love you. Amen.
Amen.
Now you get me? Yes, when they tell you I love you, it's because the love of God is active. The love of God is constant. The love of God is flowing.
Amen.
And that is what we're lacking today. We don't love God. Instead, we are blaming God. Tunaishi maisha ya kumlaumu Mungu. Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini hili? Kwa nini hili na lile Bwana? Mungu, kwa nini haunionekanie? Mungu yupo, anasema wale wanipendao wakinitafuta
Bidii.
kwa bidii watafanya nini?
Utaniona.
Wataniona. Bwana asifiwe.
Amen.
Bidii yako iko namna gani? I can remember those days when I was young. Ndani mwangu nilikuwa na roho imewekwa ndani mwangu ya kupenda Sunday school. Na tulielekea kanisa la Anglican. Mimi nilikuwa one of the pioneers, wale ambao walikuwa wapiga ngoma. Unajua zile ngoma za lazima uwashe moto alafu uanike kwa moto kama hakuna jua. Watu wangapi mlifanya hiyo huduma? Bwana asifiwe. Very good. Yes. Unarauka asubuhi, unaenda unatoa ngoma kwa jua, zile ngoma za kutandika ndio muziki upendeze. Maana wakati huo kulikuwa hakuna hizi vidude. Na hiyo isipofanya kazi unagonga, you beat the mtungi. Na kalikuwa kana flow. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mpaka leo huwezi ukanitoa kwa hizo style, kwa sababu nilikuwa kutoka kwa nyanya. And they were not the mazidika ones. Sio zile za kitamaduni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni wakati wa mvua unawasha moto, unaanika zile ngoma, unageuza hii, unageuza hii, unageuza hii, kwa sababu zilikuwa kubwa kidogo na ndogo kidogo, ndio unagongea hapa dugu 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 dugu, unagongea hapa. Na ukigusa kwa sababu umeanika kwa jua, inatoa sauti tamu. Bidii ya kumtafuta Mungu tulianzia hapo. Hiyo bidii inakaa ndani mwako. Na nakumbuka ya kwamba wakati huo kulikuwa hakuna nguo. Una bidii ya kwenda kumtumikia Mungu when you are a teenager na hauna costume. Wacha leo hapa vijana hapa unabaki una shida ni pale tu kwa sababu tu sijui nguo. Wakati huo tungeenda, mimi nakumbuka nilikuwa navaa koti ndefu la suti ambalo nimeletewa kutoka Mombasa, kutoka kwa my cousins, linafika miguu hapa, lakini mimi sioni, ninaona nimeng'ara. Na naenda kumchezea Bwana ngoma. Viatu umeletewa na makazi zako wakubwa wanakaa Mombasa, hauoni kama ni kubwa, unaweka makaratasi ya vitabu. Wisdom unaniambia nini Bwana? Acha ushabweka, jitolee kwa Mungu, tumikia Bwana na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tunahitaji bidii ya kumtafuta Bwana, yaani hata kama hali ziko namna gani, jitie moyo, jitie nguvu, tafute Bwana kwa bidii. Ni wako wapi vijana ambao watatumia nguvu zao kwa kumtafuta Bwana? Lakini unakutana na vijana, yaani tu akoradi atoke hapa aende mpaka Ikanga huko mbele, 30 kilometers from here, walking, naenda kutafuta maneno. Mungu anasema wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Leo unapata msichana anatoka hapa anatembea tu bora mpaka sijui wapi, kwa sababu anatafuta kijana, maana amemtafuta kwa namba ya simu hampati. Yaani kisigino kinaisha mpaka sijui wapi. Unakutana naye ameishiwa na maarifa, hana mahesabu. Yaani kwa mambo mengine ya dunia tunayo bidii, lakini bidii ya kumtafuta Bwana iko wapi? Mungu anatuita ya kwamba mjue anatupenda wale wanaompenda na wale walio na bidii ya kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uonyeshe bidii ya kumtafuta Bwana. Nakumbuka mwalimu wangu ambaye alikuwa ananitia moyo sana. Nimefanya hesabu alafu nimepata 2 out of 100. Wangapi mshaiandikiwa pull up your socks? Bwana asifiwe. Wewe unajitahidi, kesho unavuta socks yako tena, unatia bidii. Na Ni mtu mnoma wa hesabu. Niliendelea kuvuta socks zangu, nikiandikiwa pull up your socks, na socks hakuna. Hata siku moja mimi nakumbuka nilienda na kitabu changu kwa mwalimu to consult him, nimuulize hii socks umeniandikia na sina. Wakati ndo nilielewa maana ya socks ni nini. Wangapi wanajua socks ni nini? Hiyo ulikuwa unaandikiwa wakati huu. Eh? Bidii zaidi. Hii socks ni bidii zaidi. Asante sana Elisa. Tumpigie Elisa makofi. Bwana asifiwe. Pull up your socks inamaanisha tia bidii zaidi. Kwa hivyo nimekuja niwaambie, pull up your socks. Inua bidii yako zaidi ya kumtumikia Bwana, bidii zaidi ya kumshukuru Bwana. Eric ametuambia tusichoke kumwambia Bwana asante, tusichoke kurudi na kurudi bila kuangalia wale tisa. Rudi na kurudi mbele za Bwana, tia bidii ya kumwambia Bwana asante, hivi nilivyo Bwana ni kwa wema wako. Leo hivi angalia mahali Mungu amekutoa. Yaani kwenu hiyo miaka mlikuwa mna hata gesi, lakini sisi tunatumia gesi mchezo, hata ingine unarudishaga kama imeisha, haijaisha vizuri, lakini kwa sababu hautaki izimike kufikia kesho asubuhi, wale wanauka unairudisha hivyo hivyo tena, tumejawa na kiburi kingine kizuri. Bwana asifiwe. Lakini maisha tuliyopitia, mahali ambako Mungu amekutoa, tukaambiwa na Eric ya kwamba ni wakati wa kumwambia Bwana asante. Tafuta sababu maishani mwako ya kumshukuru Bwana. Hallelujah.
Amen.
Mungu anasema ninawapenda wale wanipendao. I've come to communicate to you that the love of God is constant. The love of God is active. It has never changed. It has never moved anywhere. It is right there. Very active, very fresh. It is working. But the problem is with us men. Sisi hatuna nafasi. Nafasi za umbea ziko, nafasi za kusengenya ziko, nafasi za majivuno na kiburi na nini ziko, nafasi za kuchukia na kubeba wengine moyoni ziko, lakini nafasi ya kumtafuta Bwana haipo. Mungu anawapenda wale wampendao, na wale wanaotia bidii kumtafuta watamuona. Bwana Yesu asifiwe. What are you going through in your life? What kind of challenges are you facing today? The love of God is constant. Ni wewe utie bidii. Pull up your socks. I love those who love me, and those who seek me diligently shall find me. Bidii ni wakati ule ambao hata wakati mwingine unaona ni kama umechoka, lakini unahitaji kung'ang'ana zaidi, unahitaji kujitolea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda vile wanawake wa Kigiriama wanafanya vitu vyao. Mama ako mjamzito, ako na mtoto mwingine mgongoni, mwingine ameshikilia kwa mkono, juu amebeba kikapu kina mkunde ndani, muhogo na nazi, na anapita akitangaza, haya haya, mkunde mkunde, nazi nazi, muhogo da da. Hapa hapo hivyo, mwingine ako mgongoni, mwingine ameshikilia kwa mkono, na mzee ameshinda nyumbani na kikoi, akiweka tu nini kwa wanakunywa mnazi. Mama akikuja tena anapeleka kwa mzee, ahesabu kwanza aondoe zake. Kwamba kama tunaweza kuwa na bidii kama hiyo, Bwana asifiwe. Sisi tujaribu kuwa na hiyo bidii kama ya hawa mama. Napendezwa na mama Kimasai. Watu unapata, yani kwa sababu ya mila, unabeba vitu shanga nyingi hapa na unararuliwa sikio, umezaliwa sikio nzuri, unararuliwa mpaka unashuka mpaka hapa. Alafu unawekwa kigongo cha mbuzi, kichwa kibuli. Na uone haya. Kwa nini leo tunamwonea Mungu wetu haya? We are so relaxed. Yaani mtu kuja hivi tu kurauka asubuhi mbele za Bwana, kuja tu katika maombi ya saa 8 sasa, kuja tu praise and worship, kuja umwimbie Bwana. Hiyo bidii imeenda wapi? Kuna watu hapa hawawezi kukesha wakimtafuta Bwana, hawawezi kuchagua hata neno usiku, maana bidii imepoa. Lakini ana bidii, anaweza kuchat Facebook, anaweza kuchat kwa Instagram na nini, mpaka usingizi ndio unaanza kuandika vituko. Mpaka unakuja kusuka asubuhi, andikia mwenzako paka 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 pu. Ndio yaani unaweza vitu vingine mpaka macho yaanze kukulemea, lakini kutafuta Mungu, hiyo bidii Constant. Let us pull up our socks. Let us seek for the Lord. We shall find him. In what area do you want to find the Lord? In what area? Ni upande gani ungetamani Mungu akutendee? Ni upande gani unahitaji akuonekanie? Ni upande gani unahitaji uone ukuu wake? Inawezekana, lakini lazima uwe na bidii. Ongeza juhudi. Bidii ni kumaanisha sitakomea hapa, ninataka. Tumeimba wimbo hapo unasema zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake, nijue wokovu wake kamili, ninahitaji zaidi. Let us dig deep. Tujaribu kumtafuta zaidi. Wamekesha wajamaa usiku wote wakivua samaki, hata hawajapata hata chura. Lakini Yesu alipokuja akawaambia, vuteni nyavu zenu mpaka kilindini na mkazishushe kilindini huko. Bwana asifiwe. Inahitaji bidii katika maisha yetu ili tukauone utukufu wa Bwana. Nisomee hiyo Yeremia 29. That is very quickly. Maliza.
And ye shall seek me and find me.
And ye shall seek me. Now when we work hard in seeking the Lord, when we love him, now we work hard. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma huko, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni muhimu sana kumakinika kila wakati mbele za Bwana. Amen. Washayo oye. Oh, baadhi yenu. Nilikuwa nawatafuta nione kama mko hapa ama mmeenda. Kuna mahali niliambia watu Washayo oye, wakasema oye, nikajua kumbe wako. So ni vizuri kila wakati ufahamu au kukaa nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
When ye shall search for me with all your heart.
When you shall search for me with all your heart. Sasa hiyo ndio kitu inahitajika katika maisha yetu, ya kwamba mioyo yetu, all of your heart. But now the problem today, you've already given your heart away. Jafet, do you still own your heart? Moyo wako uko nao ama uliupatia pepo? Nitaconfirm namna gani? Eh? Ni moyo ama ni moyo uko nao? Na roho, nafsi. Bwana asifiwe. Maana ulimwengu wa leo mtu anatembea lakini moyo wake ni upeane. Pepo, nimekupatia moyo wangu, ufanye vile utakavyo. I've given you my heart. Sasa kuna watu wako hapa kanisani lakini mioyo haiko. Moyo walipeana. So you still own your heart. You have it. Haijaenda na Rose. Iko. Bwana asifiwe. Na moyo ukiupeana na Mungu anasema wakati utatafuta kwa moyo wako wote. Sasa unapata mtu anaposti kwa WhatsApp moyo ambao umegawanyika gawanyika. Halafu anaandika hapo chini yake, wewe mniombee. My heart is. Eh? Nyingine nilikuwa tunaisoma tukiwa na Jafe hapa. Anasema hii nchi inapigana na Amerika inaitwaje? Si ni Iran. Ameandika hapa, I'm feeling like my heart is in Iran today. Huyu mtu amepitia mambo gani kama ako hapa na moyo uko Iran? Sasa Mchungaji Dorcas, moyo uko Iran bali mabomu zinashuka zikilipuka. Huyu mtu ameona magapi? Kama moyo uko mahali ambapo kunalipuliwa bomu na nini, watu halali, watu wanakufa na moyo wako uko huko. Kwa nini unakubali utembee wakati moyo wako uko Iran? Uliza mwenzako kama moyo wake uko ndani mwake. Kwa nini muulize unao moyo wako ama uko Iran? Hata si. Kuna watu mioyo iko Baghdad huko. Mioyo imeenda na Al-Shabaab. Lakini Mungu anasema mtafute kwa mioyo.
Heart is broken. You cannot. You cannot. When your heart is broken, mama, you cannot. No, you cannot. Wakati moyo umeathirika, huwezi ukamtafuta, huwezi, you cannot have that zeal ya kumtafuta Bwana. Hauwezi ukawa na hata na hiyo bidii, kwa sababu kila wakati ukumbuka, unaona moyo wangu uko Russia, moyo uko Iran, moyo uko. Sasa Mungu anataka umtafute kwa moyo wako wote, lakini swali ni je, bado ungaliko na moyo wako ama moyo uko vitani? Unapigana vita usivyovijua, vita usivyovielewa, bado kuna shida mabomu ikipita, bunduki. Hao ni watu ambao simu ikilia kidogo, hata mlikuwa mnaongea vitu vya maana, shaenda kwa simu angalie, labda kama ametumania ule ujumbe unasema turudiane, alafu anapata Safaricom, ewe mteja mpendwa, lipa deni lako. Mnaongea hapo, unasikia amesema stupid. Wewe unamuuliza ni nini? Maana nafikiria message imetoka Israel ama Amerika, lakini Bwana asifiwe. Moyo. Sasa Mungu anataka tumtafute kwa mioyo yetu yote, na hauwezi ukatafuta Mungu kwa moyo wako wote if you don't empty your heart. Lazima uhakikishe moyo wako unatoa kila takataka zinazokutatiza moyoni. Mambo mangapi unabeba ndani ya moyo? Vitu vingapi vinasumbua moyo? Toa, empty your heart. Bwana Yesu asifiwe. The love of God is constant. Upendo wa Mungu uko pale tu unakungojea ili wewe kuhakikisha ume empty moyo wako, ili moyo wako uwe ni wewe tu na Mungu, si kwamba uko hapo moyo umeupatia Peter, moyo uko kwa ndani umeupatia Kevo, moyo uko sijui na nani. Yaani, na Mungu utamtafuta Mungu saa ngapi kama moyo uko na uko? Hello? Hey. Kama moyo umewacha kwa keja na uko hapa, uko church na moyo umeacha kejani, sasa itakuwaje? Na how many people ukiingia kanisani you get time, unapata muda wa kujitakasa mbele za Bwana, kujiandaa. Maana unajua kuna mambo unakutana nayo ya kutatiza moyo, mambo ya kukwaza. Unakuja mbele za Bwana unamwambia Mungu, naomba unirehemu, nisamehe Bwana, kuna mengi nimebeba moyoni, utakase moyo wangu Bwana, nakupa moyo wangu utawale wewe, moyo wangu ujae wewe, moyo wangu Bwana ufinike wewe, ukuu wako ukae ndani mwangu, damu ya Yesu ikaweze kutakasa moyo wangu. Leo Bwana nikutane na wewe, ili kwamba mazuri yote yanapoletwa nyumbani mwa Bwana yakutane nawe. Lakini shida, tukija mbele za Bwana, vile vile ulivyokuja, hata watu wakiambiwa waombe, wewe hauombi. Uko tu ni wewe na simu, kuangalia kama umeambiwa mmiti saa ngapi, ni wewe na simu, ni wewe uko tu kanisani, wageni wako walikwambia watakuja, ni kuangalia kama wamekwambia wamefika wapi. But that's why tuko na cases. Mtu anatoka kanisani kabla ya ibada anakimbia, maana wageni wake wamekuja. Bado ulialikwa mahali, kuna kasherehe, uliitwa sijui mwende kukutana sijui wapi. That means your heart is not connected. When your heart is connected, you won't allow anything to interrupt your service mbele za Bwana. Ibada yako, huduma yako mbele za Mungu haiwezi ikatatizwa na kitu chochote. You cannot allow. Let us connect our hearts. Sasa anasema mtanitafuta kwa mioyo yenu yote na mtaniona. Ikamaliza kusemaje?
When you shall search for me with all your heart.
Yes.
Endelea.
Ukianza hapo juu.
And ye shall seek me and find me.
And you shall seek me and find me. So when we seek for him, we shall find him. Sasa swali ni je, tangu umeanza kumtafuta Mungu, did you found him? Usiku umempata? Umemuona Mungu? Umekutana naye? Kama bado hujamuona, basi kuna mambo unahitaji kushughulikia. Unahitaji kushughulikia moyo, urudishe katika nafasi.
Unahitaji kushughulikia. Kitu cha pili, pull up your socks, bidii. Wale watafutao kwa bidii wataniona. For the love of God is constant. The love of God is active. Anahitaji tumtafute kwa bidii, anahitaji tumtafute kwa moyo wote na tutamuona. Nanyi mtanitafuta, nanyi mtaniona. Mtanitafuta kwa mioyo yenu yote na mtanipata. Mungu anapatikana, lakini kile analia nacho ni bidii yetu, mioyo yetu, tujitolee kwa kumtafuta Bwana na tutamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu.